Ndugu yangu Mheshimiwa Bullfighter Boni Khalwale, Mheshimiwa ndugu yangu Fred Ikana, mbunge wetu wa hapa, viongozi wengine ambao tumekuja nao, Mheshimiwa Shinali, Mheshimiwa my brother from Rwanda constituency, Mheshimiwa Basil, Mheshimiwa Aseka, na pia wale tumekuwa nao hapo beleni, akina Malulu Injendi, Tindi Mwale, viongozi wetu wa elimu tukiongozwa na director na pia mwalimu mkuu wa St. Agnes akihost sisi wote mpaka all the other principals, MCAs wetu wakiongozwa na MCA wa hapa my brother Dan, na viongozi wetu wa kanisa wakiongozwa na father ambaye alikuwa guest speaker, wazazi wote wa Shinyalu constituency na pia all the stakeholders wa education wakiwemo KNUT na KUPPET, TSC na pia the ministry itself, timu yetu ya GAO wakiongozwa na mwakilishi wa DCC wetu na hawa wanafunzi ambao ni wadosi wetu wa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Mulembe, mulembe handi, mulembe bus, mure moyo, mure baramu, musangarire. Asanteni sana. Mimi nataka nishukuru sana viongozi ambao wameongea hapo mbeleni, na pia mimi nitakuwa mchache sana wa maneno. Ya kwanza, mimi nataka nishukuru sana Mheshimiwa Fred Ikana. Vile Mheshimiwa Kitur amesema, maneno ya elimu kama haingekuwa hamungeita Ndindi Nyoro hapa leo, kwa sababu Mungu ametumia elimu sana kunifikisha kwenye niko. Hamungeita Fred Ikana hapa kwa sababu pia yeye masomo Mungu ametumia kufika kwenye ako. Na kwa hivyo hawa wadosi wetu wa kesho, wanafunzi wa St. Agnes na zile shule zingine zote za secondary na za msingi, tafadhali mjue ya kwamba wakati mko shuleni muko katika factory. Mkiwa factory ukitengenezwa, especially akili na nidhamu na character, ni wewe mwenyewe lazima utie bidii hiyo factory uiharakishe, ikutengeneze ukuwe product mzuri. Kwa hivyo ukiwa shule ukipoteza masaa, hiyo masaa imepotea. Ukipoteza masaa ya masomo imepotea. Ya kuwa mtu ambaye anajilinda kinidhamu imepotea. Ujue pia shule the same. The same ni factory. Ukipeleka maziwa factory ndio itengenezwe. Inaweza kuwa maziwa ya pakiti, inaweza kuwa yogurt. Lakini pia maziwa inaweza haribikia huko. Mimi naomba hawa wanafunzi wote wasikue product ambayo itatengenezwa iharibikie shule. Tunawaombea nyinyi wote mfaulu na dream zote zenu zifaulu. Mjue mkiwa shule mko wengi, lakini ukituuliza sisi hapa, mtu classmates wake wa secondary sio wengi ambao saa hizi muko karibu. Kwa hivyo usiende sana uingie kwa shimo ndio ufurahishe mtu muko na yeye sasa. Pengine miaka 10 kuja mtakuwa mume lose contact completely with your best friend now. So it is important wewe unajiangalia mwenyewe kwenye umetoka na kwenye unaenda. Na ujue pia ukiwa hapa you can be anything. Na hiyo kuwa anything kwa masomo ni vizuri, but in the modern economy sasa, kwa vile iko kwa kisasa, pia nidhamu na character ni kitu muhimu sana. So unajitengeneza pia character ukiwa shule so that when you pass with an A, an A can reflect in you. Usipate A, unaenda interview watu wanatafuta bado mtu wa A na umekaa mbele yao, because they cannot relate the A in the papers with the A in you. So that is what I want to challenge you with. Tukiongea mengi ni masaa haiko mingi. Ya pili, mimi nataka nishukuru mbunge wetu Fred Ikana. Mumeona hapa akiongea aliita bibi yake na akasalimiana. Lakini vile Malulu Injendi amesema, vile Malulu Injendi amekumbusha father hakumtaja.
Hata mimi Fred Kana, unaweza aje ita bibi yako hapa asalimiane na husemi Ndindi Nyoro alichangia wewe kupata bibi? Fred Kana tulijuana miaka over 10 years ago. Tulikuwa tunafanya kazi katika soko la hisa, stock brokerage, which hata saa hii anafanya na pia mimi nafanya. Na wakati tulijuana, huyu Fred Kana, mutafute picha yake ya kitambo, msiseme Ndindi Nyoro ako na fitina. Mutafute picha ya Fred Kana 10 years ago. Huyu mtu mwili hakuna. Fred Kana tulijuana na yeye hakuwa na mke. Kujuana na yeye hivi, tukienda mikutano hapa na pale, mimi namuita. Namuita namwambia kuja usalimie hawa watu. Nikaona saa ingine kuna lugha haelewi ya kutafuta ya hiyo maneno. Nikakalisa yeye chini, nikampangia vizuri script. Nikamwambia ukienda salimiana. Ukisalimiana usiende sana kwanza hiyo siku, bakishia hapo. Siku ya pili nikamwambia ongeza hii na hii na hii na hii. Sasa Fred Kana, umenikosea sana sana sana. Bullfighter, nimekutuma kwa Ikana. Anaweza hati ita Muthoni hapa na hatambui kazi ya Ndindi Nyoro ya kutafutia yeye bibi. Jambo lingine, huyu Fred Kana ni rafiki yangu, vile mumesikia tumetoana mbali. Sasa mnajua mimi ni chairman wa budget. Saa hii vile nimekuja hapa kuongea ukweli kabisa, tumekuja pamoja na kuandika budget na tunarudi huko leo jioni. Yaani Fred Kana akaniambia wachana na bajeti kwanza, kuja Shinyalu. Can you imagine? Nimeacha iko Shinyalu. Lakini sasa ya muhimu ni hii. Mheshimiwa Fred Kana, kwa sababu anajua mimi ni kama ndugu yake, ako na tabia, nataka niwatume mumuoge. Neno. Wewe unajua kama chairman wa budget, kama rafiki yangu, maji ya Shinyalu, barabara ya Shinyalu, stima ya Shinyalu, mwambie awache kuchukua pesa yote ya nchi alete constituency moja. Si mtamwambia hiyo awache? Ati hapana? Hiyo hamtamwambia? Ni nyinyi mmemtuma. La mwisho, mnajua Fred Kana ni rafiki ya president. Hampei nafasi. Tafadhali Fred Kana, next time ukiwa State House, pea rais nafasi, kwa sababu naonaga kila wakati akikunywa chai hata hajameza maji. Tumeweka pesa ya elimu ndio iko juu zaidi. In fact, tukimaliza kutengeneza hii bajeti, bilioni 680 itakuwa tumeweka katika elimu. 680 billion we are appropriating to our education sector. Katika hiyo pesa tumeongeza pesa ya capitation ya basic na JSS. Tumeweka pesa pia. I want to make it very clear. Kulikuwa na pesa already kwa bajeti ikikuja bunge. Kama budget kamati, rais akatueleza jana lazima tuongeze bilioni ingine. Iko. Rais akatueleza tuongeze bilioni, wacha nirudie hapo kwa sababu ni muhimu. Tumeweka 680 billion shillings kwa maneno ya elimu. Na katika hiyo pesa tumeweka pesa ya capitation ya JSS, tumeweka pesa ya TVET, ya higher education na vitengo zote za elimu. Pia tumeweka pesa katika bajeti ya kuweka all the JSS interns under permanent and pensionable terms.
Na tunataka tuulize TSC, kwa sababu tunaweka hiyo pesa, waiharakishe haraka, isikae sana, waweze kupatia hawa walimu terms ambayo zinafaa. Jambo la pili, tumeweka pesa katika ukulima kwa sababu tunataka hata uchumi ikienda mbele, wakulima wa Kenya wafurahie. Tumeweka pesa katika Cherry Fund ile ya kahawa. Tunaweka pesa katika sugar reforms, maneno ya sukari. Tumeweka pesa katika ukulima wa majani chai kwa sababu tunataka wakulima wa Kenya wenye wanashikilia uchumi pia wao wawezeshwe kufanya ukulima biashara na njia ya inputs. Hiyo kitu ingine ambayo ni ya muhimu sana, tumeweka 14.5 billion more kwa ile kitengo ya stima inapewa. Tumeongeza pesa ingine 14.5 billion, na hiyo pesa ni ya kusambaza stima Kenya, na kila eneo bunge lote la Kenya, all the 290 constituencies, tumewawekea 50 million every constituency ya kusambaza stima katika vijiji zetu. Hiyo jambo ingine, tumeweka pesa ile ya wazazi wetu ya cash transfer. Na hiyo cash transfer tumesema kwa sababu idara imeweza kuangalia ile register ya wazazi wetu waliregister last year, wale 70 years and above. Tunataka waanze kureceive hiyo pesa, na haswa tumekarabati, tunasema badala ya wazazi wetu wale wanapewa cash transfer, wanatumiwa pesa katika bank, wanatumia pesa yote kwa fare. Tunataka wakuwe wanatumiwa hiyo pesa kwa M-Pesa, wanatolea nyumbani, nauli iende chini. Si hiyo ni sawa? Na ya mwisho, mimi nataka nisihi viongozi wote. Viongozi wote tuko kazi mingi sana katika vitengo zote. Na mimi kama Ndindi Nyoro na wale wengine wameongea hapa mbele, mawaziri na wengineo, sisi kazi yetu ni kusaidia rais wetu His Excellency Dr. William Samoei Ruto na makamu wake kwa maneno ya vision ya nchi yote. Na sisi ni watu wa mkono wa president wetu His Excellency Dr. William Samoei Ruto and the deputy president, kwa sababu hao ndio viongozi wetu, wakituongoza sisi tunashikilia kwenye tuko. And I want to remind all of us kama viongozi, kazi ya kiongozi miaka inakuja, hakuna itahesabiwa na kile kiongozi alisema. Sisi tunasoma historia kama watu walikuwa wanaitwa Lee Kuan Yew wa Singapore. Tukimkumbuka, hatukumbuki zile vitu alisema, tunamkumbuka kwa zile vitu alifanya. Na kwa hivyo ile kazi yote tumepewa sisi, najua tunajitahidi tukiongozwa na president wetu na rais na deputy president, kwa sababu tunajua ile Kenya itakumbuka kwa awamu ya rais wetu, kwa awamu yetu kama wabunge ambao tuko wabunge na magavana,